Upendo na amani, dini mbalimbali, Tanzania yetu, amani kwanza. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Simbachawene, mbunge, waziri watu wa mambo ya ndani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Makalla, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa, waheshimiwa wachungaji na mashehe na maaskofu wote mlioko meza kuu na viongozi wote mlioko humu ndani, kwa namna pekee naomba nitambue uwepo wa mume wangu mpenzi Metusela Gwajima Advocate, ambaye amenisindikiza hapa kwa kusudi maalum kama sehemu na yeye ya uhamasishaji wa hili swala tunalolifanya, kwamba naye yuko mstari wa mbele kuwaambia akina baba watoke wafanye kazi iliyoko mbele yetu ambayo imesemwa sana hapa, na kama kielelezo cha kwamba kazi hiyo ni salama. Mimi kama mama kwa nafasi yangu na kama waziri nimepata na familia yangu iko na amani, lakini naye kama baba anapokea. Kwa hiyo kazi hii tunaenda kuifanya iko na amani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunipa fursa ya kuja hapa kwenye mkutano huu kuingilia ratiba yenu fupi sana ambayo ina mambo mengi, lakini nafikiri pia hili ni jambo mojawapo muhimu kwenu na kwa jamii yetu na ni ajenda yenu pia. Nawapongeza kwa kazi kubwa ambazo mmekuwa mkizifanya kwenye nchi hii kupitia jumuiya zenu hizi na kamati zenu. Nakumbuka nikiwa ofisi ya Rais TAMISEMI kama naibu katibu mkuu, kulitokea mambo, mkaja kule mkanikuta mimi. Nakumbuka niliwapokea, mlitembea. Mimi ninachokumbuka pale ni zile sala nilizoombewa za dini zote na madhehebu yote na mikono niliyowekea. Inshallah nimemuona Mwenyezi Mungu kupitia nyie. Mungu awabariki sana. Yalisemwa maneno mazito ya utabiri, mimi hata sikuwa sijui chochote. Lakini ndio anasema hivi, tupokee watu wote. Huwezi jua katika kupokea watu wote kwa wema utapokea malaika. Na malaika anaweza akawa na baraka zako akakuachia. Lengo langu lingine baada ya kuwapongeza na kuwashukuru ni kuwaomba ushirikiano zaidi katika kuendeleza afua zote za afya ambazo tumekuwa tukizifanya pamoja. Kama ni afua za chanjo, kuna chanjo nyingi ambazo tunachanja watoto wetu chini ya miaka 5, nyingine tunachanja watu mbalimbali ambao ni wazima, kwa mfano hepatitis, magonjwa ya maini na mambo mengine mengi. Kuna ile HPV ya wale wa binti wetu ili wasipate zile kansa ambazo tunawashambulia sana kina mama na mambo mengine yote, lakini kwa sababu mnazisemea vizuri zimekuwa zikifanya vizuri, na ndio maana unaona Tanzania kuna baadhi ya magonjwa yamepotea kabisa na hata kaya yaonekane, kama pepo punda. Ukienda mapolio yale watoto wanazaliwa miguu inalegea legea ile wanakuwa walemavu, nyinyi mtakuwa mnajua vizuri. Surua kulikuwa kunafunguliwa mpaka mawodi makubwa makubwa zamani yale, madiptheria, sijui mapetusisi, magonjwa ni mengi sana ambayo yamekimbizwa na chanjo. Lakini bahati mbaya sana bwana chanjo huwa ana bahati mbaya tu. Juzi nimeona kwenye mtandao toka mwaka 1930 picha imechorwa, watu walikuwa wanakimbia chanjo, lakini mbele kuna shimo. Huku ili gema limeandikwa misinformation, alafu wenyewe wanakimbia huku kuna mtu anakuja na chanjo, lakini wanakwenda kudumbukia kwenye shimo. Kwa hiyo mambo haya ni ya kutoka miaka mingi sana. Yaani ndio hivyo tu, sijui kwa nini tu, ndio hivyo tu. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu, mashehe mnahubiri sana, mnasema sana neno, wachungaji, lakini toka anasema huyu Mungu, kuna watu hawamwamini tu, wanaamini yao tu. Mimi nadhani tu ndio dunia tu ilivyo yani. Tuendelee nayo hivyo hivyo tu. Ni neema ya Mwenyezi Mungu, akitaka lake litimie litatimia katika kiwango kile ambacho anakitaka yeye. Sisi kazi yetu ni kufanya tu kazi hiyo kadri atakavyotujalia. Kwa hiyo ninapoomba ushirikiano wenu ni katika kuendelea kuhamasisha kuhusu watu waweze kujikinga na hili gonjwa la uviko, lakini ili wajikinge muijue ile miongozo tuliyoitoa. Huko mliko kuna waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa halmashauri na wataalamu wa afya chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
Watawapa hiyo miongozo. Sitaiongelea sana hapa, mjue tu kwamba miongozo ipo, lakini tumekuwa tukielimisha sana kwenye vyombo vyetu vya habari, na nyinyi mnamjua hii miongozo, ndio maana leo mmekuja mnatumia sanitizer, mmevaa na barakoa. Lakini pia nawaomba ushirikiano kwenye kukanusha na kufafanua na kujibu hoja na maswali mbalimbali, lakini na kuwatia moyo wananchi wale ambao wako chini ya taasisi zenu mnazoziongoza. Ili kuwawezesha muive vizuri, tutaandaa semina ambayo itawafanya muweze kujua yale masuala mengi yanayoulizwa na sayansi yake ni nini, ili na nyinyi mkienda kule muweze kuyasema walau vizuri, waelewe kwamba tunachoongea sisi ndio ambacho na nyinyi mmefundishwa mkakielewa. Tuna hoja nyingi kwenye eneo hili zinaulizwa na wananchi. Jana baadhi tumefafanua. Kwa mfano, mtu anaambiwa hii chanjo ya Johnson Johnson mbaya, ilishazuiwa Marekani. Bahati mbaya sana umesema hapa Askofu Kakobe kwamba sayantia, hata mimi nimejifunza ni maarifa, kumbe ndio maana yake. Basi sisi tunatakiwa watu nchi hii wasome sana hiyo sayansi, lakini wengi wanakimbia sana hiyo sayansi, kumbe ndio tunakoenda kupotelea kule, kwa sababu sasa kama mambo haya yanahitaji sayansi, alafu mtu ana simu inayoweza kumfundisha sayansi, anatumia tu, bwana nichangie mchango sijui wa nini, bwana tende sehemu fulani tukasherekee. Hata akipewa taarifa iliyotengenezwa mahala fulani, hata yeye mwenyewe hawezi kutengeneza swali. Yaani hata kwenye Google hajai kupita. Mule kuna application moja inaitwa Google, hajawahi kusearch hata siku moja. Yeye anaishika kwenye WhatsApp tu na kupokea vitu vilivyopakuliwa kwenye Google, vimeshapotoshwa, yeye anaenda navyo. Watu wengi watapotea kwa kukosa maarifa, ingawa maarifa yapo kwenye simu zao hizi. Kwa hiyo lazima Watanzania anapopokea kitu, well, na wewe ingia kwenye Google, uliza hicho kitu, zitakuja information zote, utaweza kucompare, kulinganisha na kuona hii niende nayo au na mimi niulize swali. Wengi wamepotelea hapo. Hasa mimi nakuwa nafanya kazi, wananirushia mimi, sio wanajua namba zangu. Mimi sana nafanya kazi ya kwenda kwenye Google napakua na wapelekea zilizo sahihi. Sasa naambia ndugu zangu, hii vipi sasa? Kwa hiyo simu hizi nyingi, mambo yanayozunguka ni mambo mabaya, mambo mema yapo kwenye Google na wewe kasearch. Leo wanazungusha wanasema kwa nini wanachoma watu sindano bila gloves? Huko kwenye Google ukisema tu use of gloves during vaccination, linakuja karatasi kama hili hapa la kisayansi, linakueleza hivi: gloves are not recommended for most vaccination administration and are not required for COVID vaccine unless the person administering the vaccine is likely to come into contact with the potentially infectious body fluid. Yani wala sio muhimu. Labda huyo mtu unayetaka kumchanja ngozi yake unaona kabisa ina majimaji fulani anaweza kucontaminate wewe, au wewe mwenyewe una majimaji fulani unaweza kumcontaminate yule. Otherwise unatumia habari ya sanitizer, unamchoma mtu sindano, unaondoka. Ndio ulimwengu huu. Na wanasema actually hizo gloves ndio zinaweza zikawa tatizo kabisa. If gloves used improperly, gloves can increase the likelihood of spreading germs. Mambo yapo tu. Sasa hapa sasa mashallah itakuja sasa kwa lugha gani ndio shida sasa. Hapa sasa ni shida. Huko kwenye Google search, maana kuna lugha ya Google search. Ndio maana sisi tumejikita kuelimisha kwenye lugha zetu za kawaida ili watu waelewe kwamba kwanza kuna majibu, lakini pia tuwasaidie kuelewa. Johnson Johnson nilisema jana ilisitishwa siku kama 10 tu ikarejeshwa tarehe 11 Aprili, tarehe 23 Aprili ikarudi. Inatumika Marekani na imeshatumika kama dozi milioni 8 so far na katika nchi kama 50. Kwa hiyo mambo haya tunaoletewa mle tukaanza kugawana taarifa yana majibu humo ya ufafanuzi, tujifunze kuingia na kupata. Kuhusu madhara, tulisema jana madhara, kila dawa ina madhara, hata paracetamol unaotumia ina madhara, hata Brufen, hata quinini, kila kitu madhara yanakuwa ni madogo madogo, na hakuna dawa inayopelekwa sokoni ikatumika kama madhara yake ni makubwa kuliko faida. Hiyo dawa haipo, haijawahi kusajiliwa. Dawa hiyo inaenda baada ya kuonekana kwamba kuna vimauzi vidogo vidogo ambavyo vikitokea mtu wala havina shida. Ukinywa quinini au chloroquine hizi zetu tulikuwa tunawashwa, lakini chloroquine ilikuwa inatibu malaria vizuri. Paka zikaja zingine, jamii nyingine, jamii nyingine. Eti shilingi inaganda. Mimi nimejitahidi kuigandisha imeshindikana ise. Naomba mtu aje anisaidie. Ni mtu akija kunisaidia shilingi ikaganda kwenye bega langu, mimi nitampa milioni 1. Nitatoa milioni 1 kwa mtu ambaye ataniletea Mtanzania aliyechomwa Johnson Johnson au chanjo nyingine yoyote ambaye itaganda. Nitampa. Mme wangu tutampa.
Milioni 2 tutampa. Itapendeza. Hii ndio habari ya kupeleka taarifa kwamba wewe lete hoja yako ya hiyo unaoileta na mimi nitakujibu kwa evidence based ambayo ni sayansi. Watu wajitokeze bila uoga, tujibizane, tuweke na kamari, wewe unasemaje na mimi nasemaje. Lakini kishinda unilipe hela, usikimbie. Sasa kuna mambo haya, vaccine hazisaidii, chanjo hazisaidii. Hebu nendeni kule mkagoogle kwenye Google search, mseme kwamba benefits of COVID vaccines data. Zitakuja data huko, utaona Marekani ilikuwa kila siku wanakufa watu 3,000 4,000. Sasa hivi wanakufa labda 500 tu. Na katika wale 500 ndio wao ambao wameshindikana kuchanjwa. Lakini saa nyingine mtu anakwenda kuandika scientific paper ya uongo, huyu alifeli shule, ana lake la ajabu. Unaenda wodini, unasema leo wamekufa watu 30 wakiwemo na waliochanjwa. Hasa aliyekwambia wamekufa kwa sababu ya ugonjwa huo wa chanjo nani? Mtu anaweza akachanjwa akawa na kisukari, mtu anaweza akawa anachanja ana pressure, ana ugonjwa mwingine. Kwa hiyo sasa akipata yale maambukizi wenzake ambaye hawana magonjwa hayo hawataenda kwenye oksijeni, hawataenda kwenye kufa, lakini yeye kwa sababu ana vitu vingine vizito vizito vita complicate. Sisi kisayansi tuliosoma PCB, CBG, PCM, watu wakapita Muhimbili, wakapita wapi, wanajua kwamba kuna complications. Complication ni kwamba situation imekuja kama COVID, lakini imetumia COVID akatumia opportunity ya mwili wako ulivyo, una matatizo gani mwingine, ikacomplicate ile situation, utakufa. Alafu ndio mtu anakwenda kusema unaona yule naye aliyechanja amekufa. Sasa kwani chanjo imekuja kufuta vifo? Taishi milele huko? Imekuja kukusaidia ili nguvu zako ziongezeke, ili anapokuja upambane naye vizuri, usiende kule. Sasa kama mwili wako na mambo mengi, ndio maana tunasema uwahi kuja. Kwanza uwe na chanjo, pili uwahi kuja, ili basi hata ikitokea hivyo usaidiwe.
Na ile wamechanja lakini wanavaa barakoa.
Wengine wanasema mbona kina wamechanja kina waziri hao lakini wanavaa barakoa. Ndio, hapa kuna sayansi. Sayansi yake ni kwamba tumeshasema tuchanje mpaka 60% duniani, hasa wale ambao watakuwa hawajachanja kwa sababu zao, maana hata ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na wenyewe naye wapo, maana na wasiochanja na wenyewe naye watakuwepo huko mbele ya safari. Sasa watakuwa wakija wadudu, mzunguruko wake hautawachoteni watu wengi, kwa sababu utakuja kwangu utakuta mimi niko immune, alafu utatoka kwa yule utaenda pale yuko immune, ana kinga tayari, yule mdudu atazubazuba tu hivyo hivyo. Lakini yule sasa ambaye hajachanja kabisa akipatwa ajiandae kwenye oxygen na mambo mengine kama hayo, vinginevyo awe ni neema yake tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba vile vitu vinapona tu, na wenyewe naye wapo wachache, asilimia chache wenye hizo neema. Kwa hiyo unapochanjwa unakuwa una kinga zaidi, na mkichanjwa wengi kinga inakuwa kubwa zaidi. Mzunguruko yule jamaa hodi akufunguki, hodi hakufunguki. Kukifunguka huugui sana, unaugua tu kidogo kidogo kama unaumwa malaria huku huko kazini na vitu kama hivyo. Ndiyo sayansi yake ilivyo. Sasa nitakusema hapa haya mambo ya kwamba inapangua utu, sijui vizazi, uzao, uongo tu. Hamna vitu kama hivyo. Kifupi nisichukue muda wenu, hicho kitu hakipo. Tutakuwa na conference ya kisayansi Jumatatu mubashara, watu watauliza hilo swala. Tunataka tuelezee kabisa ile mechanism, the engineering ya hii vaccine ikoje, inafika wapi, inaingia wapi, inagusa nini, haigusi nini. Lakini kikubwa hivyo vibebea chanjo hivyo baada ya masaa 72 vinakufa vyote, havipo mwilini. Lakini kuna bingwa mmoja anaishi na sisi, baadhi ya wale ambao wameathirika labda HIV, kuna bingwa mmoja huyo HIV virus anaishi humo humo kwenye utu wote miaka yote, hajaigeuza hata mtu mmoja awe zombi. Ameenda amejiunganisha humo humo. Ndio maana kutengeneza chanjo lazima ujiumize wewe kwanza. Kwanza anabadilika very fast. Sasa hizi ni sayansi ambazo tunataka tuweke kama hata video simulation, watu waelewe kwa lugha rahisi kwamba tunaingizwa chaka na maelezo mengine kwa sababu ya kukosa maarifa ambayo ni sayantia, ameisema Mchungaji Kakobe hapa. Lakini lingine nataka kusema, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba nyinyi wenyewe nimekuja kuwaomba, ukiacha huo ushirikiano niliosema, nikiacha kwamba nimekuja kuwaelimisha, nimekuja kuwaomba mtoe mfano, na nashukuru sana nilivyofika nikaambiwa wewe chanjo ziko wapi? Ameniambia hapa. Ameenda wapi? Nyinyi wote mmeniambia wewe umekuja na chanjo. Nikasema hivi kumbe unataka kuchanjwa? Wakasema tunataka kuchanjwa, kwani wewe umechanjwa sisi hatujachanjwa? Nikamwambia zinakuja. Kwa hiyo niwape amani ya moyo, Kwamba wataalamu wanaziandaa, mtakapomaliza kikao chenu mtachanjwa hapa hapa. Aombaye leo mpe leo. Ni kwa hiari. Wangapi watachanja? Haya, zinakuja, zitakuwepo hapo baada ya kikao, nyinyi hiari yenu. Kwa hiyo sasa hapa jana Mheshimiwa Rais kaonyesha mfano, mawaziri wameonyesha mfano akiwemo waziri mkuu, na mimi nimeonyesha mfano, na leo mume wangu nimemleta naye aje afanye, akirudi nyumbani wote tumechanjwa. Tunawalinda wanaotuhusu na tunajilinda wenyewe. Mume wangu utaongoza? Mimi jana niliongoza. Huyu hapa. Kwa hiyo mtakuwa naye kwa siku hii ya leo. Lakini pia naomba kitu kingine nitaka kusema hapa. Tukumbuke kwamba jamani, tunaelimisha hata darasani. Watu wanaelimishwa, wanaelimishwa, wanaenda tuition pamoja, wanaofaulu wachache, wengine wanafeli. Ndio maisha yalivyo. Sisi hatutachoka kuelimisha mpaka yule wa mwisho atakaposema nimeacha shule. Basi akajaribu shule ingine. Lakini sisi tutaelimisha, tutakuwa wapole na wavumilivu kwenye kuelimisha. Aha, tunaanza kusambaza chanjo kwenye mikoa yote kuanzia leo hii. Dar es Salaam tumesema wakachukue, wajipange na mkuu wa mkoa siku ya uzinduzi na vituo vitangazwe. Kwa hiyo naelekeza na mikoa yote kupitia kikao chako wajue ndani ya siku 7 zijazo watakuwa na chanjo huko waliko, waandae vile vituo walivyoambiwa, kazi ianze. Zikifika, alafu wale waliokuwa kundi lengwa wakaanza kusuasua, wapewe kundi linalofuata, apewe mtu anayetaka. Zege ya lilali. Na tukichukua data tukaona kwamba kule wenzako wanajenga gorofa, wewe zege limelala, tunazichukua tunazipeleka kule, wala hata hatulazimishani. Tunapeana taarifa tu. Yaani hapa tunapeana tu taarifa za mpangilio wa ufanyaji kazi. Sio sasa mtu aseme za kwangu, za kwako mbona uzitumii? Maana dozi ziko milioni 1, sasa zinatakiwa tujue ambao wako tayari waende wakazitumie, kazi iishe. Huko kwenye mikoa mwongozo umesema makundi maalum ambayo yapo, lakini kuna makundi mengine maalum kama wazee wa mila tumesema waingizwe. Sijui wako wapi? Wameomba. Ehe, kuna society, kuna vituo vya private, watumishi wa afya wako private facilities, lakini kwa mfano Aga Khan Foundation wako hapa na wenyewe wanahudumia wagonjwa wale wale. Hiyo sasa itakuwa ndani ya mkoa husika kutambua hizi taasisi zote zilizoko kwenye kipaumbele kama ilivyo kwenye mwongozo. Lakini wakiona kwamba kasi bado ndogo, wanahamisha, wanakwenda kwenye kipaumbele cha watu wengine. Nyie ni watu muhimu, tutawajengea uwezo kama nilivyosema, muelewe. Mkielewa nyinyi, wameelewa wengi. Na mtu angetaka kutuua, ndugu zangu, mimi sielewi hivi anakwenda kuua watu wazima au kuua watoto. Unajua kile nikikaa nikiwaza hivi tunatumia sisi mahesabu gani? Ukitaka kuifuta Afrika, si upite kwa watoto? Pita kwenye chanjo za watoto tu, kimya kimya, walishaziamini, wameshajisahau labda. Pita huko, futa watoto, alafu hao wazee wanazeeka wanakufa wenyewe, alafu kunakuwa hamna wanaokua, biashara imeisha. Sasa unaanza tena hawa ambao hata kuzaa wamemaliza, afu waue iweje? Wakati kuna hawa wanakuja watazaa. Mimi saa nyingine nakaa na waza anyway, inasema uelewa mbalimbali na wenyewe ni neema duniani. Kama nilivyosema, kuna watu watahudhuria msikitini, we ikifika kufunga wanakimbia. Watahudhuria kanisani, we ukifika njoo mbele upige pocho, wamelala mbele. Kwa hiyo haya mambo ndio hivyo tulivyo tu, lakini acha watu watoe mawazo yao na si tujibu mawazo yao. Atakayeelewa somo atapata A, asiyeelewa atabadilisha kombi, atakwenda kutafuta utaratibu mwingine. Lakini pia tuna mambo mengi tunaweza tukafanywa fujo. Kuna kondom, kuna dawa za TB, dawa za malaria, dawa sijui za nini, za ukimwi, kote huko zinatoka huko nje, tunazikagua kwa mifumo ile ile kama nilivyosema. Sasa sijui tunatumia utaratibu gani kusema hii huyu mwizi ushampigia kelele toka mwaka jana, unamwambia utatuua, hivi anakuja na hicho kitu anakipitishaje? Mimi nawaza tu, sielewi kama mnawaza sawa na mimi au sio. Haya, lakini ni clarify kitu kimoja. Kumekuwa na kichaka, mimi nafyeka tu vichaka wanakojifichia wapotoshaji. Huyu mama alituambia nyungu, tena akamchukua na bebi wake wakapiga nyungu mubashara.
Nyungu sijui malimao wakala sijui nini. Sasa mimi nasema ndio tulifanya hivyo. Si tulifanya na mazoezi tulikimbia. Hasa wakati yule nani asimame aniambie, kwani nyinyi mlitaka mfanye nini? Mnyonge mnyonge na haki zake mpo. Wengi mmeponea hizo hizo. Kipindi hicho chanjo hamna, chanjo hazieleweki. Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli akasema hivi, chanjo hizi msizikimbilie kimbilie. Tarehe 27 Januari, na hata huko nyuma alishaanza kusema 27 Januari 2021, msizikimbilie kimbilie machanjo mpaka mjiridhishe. Ndio hicho kisikia mimi. Sasa wakati tunajiridhisha ndio tufe sasa. Sasa tutajiridhishaje sasa? Eti shehe. Si lazima tupambane. Tunapambana kwa namna gani? Tunarudi kwenye silaha zetu za jadi, tukazichukua tukazitumia, watu wameponea hizo hizo. Uongo ndugu zangu? Sasa kwa nini mimi nabebeshwa kesi hapa? Najivunia kubebeshwa kesi yenye haki, ni ushujaa. Nilifanya na tutaendelea kuzifanya kwenye magonjwa mengine yote, na hata sasa hivi kutumia tiba asili sio mwiko. Tuna baraza la tiba asili, tiba asili zinatengenezwa, zinasajiliwa, tuna NIMR, tuna mkemia mkuu anazi analyze, zitaendelea kutumika na wala hazizuliani na hizi chanjo. Ndugu yangu wewe tumia, zitakusaidia na mambo mengine. Zingine hizi mbwembwe tu. Kule nyumbani ya kina mama tukizaa watoto wengi, yani kuna mtoto tu yeye waga akubali hata umnunulie nguo ya Christmas iwe nzuri namna gani, yani yeye hataki tu, anataka ya mwenzake. Baba hata afanyeje na mama, yeye hataki tu, yeye naye kaumbwa hivyo hivyo tu. Chanjo hazipo, hawaleti chanjo. Zikija, kwa nini wameleta wameacha nyungu? Yani vurugu tu. Kwa hiyo hayo jamani, yasiwakatishe tamaa. Vyote tunavitumia wala havizuliani. Tulitumia vikatusaidia. Imekuja silaha bora zaidi tunaitumia pamoja na vile tulivyo navyo tunavitumia, vitaendelea kutusaidia kwenye mambo mengine mbalimbali. Ilibidi tutumie kwa sababu kulikuwa hakuna alternative, lakini zilitusaidia na tusingeweza kufa kibubu. Watu wasitumie hicho kichaka kuwapoteza Watanzania. Lakini kingine niseme cha mwisho, mheshimiwa, kwa haya machache mimi niwapongeze, niwatie moyo. Asanteni sana kwa kazi zenu nzuri daima siku zote. Asanteni kwa muda wenu. Tuendelee kushikamana kwa upendo na amani, tujenge Tanzania yetu. Leo pokeeni salamu hizi fupi kutoka Wizara ya Afya. Pokeeni chanjo, wale ambao tayari mmeelewa somo, wale ambao hawajaelewa tutaendelea kuwaelimisha. Milango ya elimu iko wazi. Mlioelewa watoweni watu hofu, kazi iendelee, tufike 60%, tuvue hizi barakoa, turudi kwenye maisha ya kawaida, tujenge taifa letu. Tukifika 60% tutakuwa tumejikinga vizuri. Wale ambao watakuwa wamebaki hawajajikinga, wenyewe wana mbinu zao za kujikinga, wataendelea na sisi tutaendelea. Ndivyo hivyo dunia ilivyoumbwa, kuna usiku na mchana, haijawahi kuwa mchana au usiku daima. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana nyinyi